Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutoka Zanzibar. Kwa mara nyingine Zanzibar itakwenda kufaidika na kongamano la mpira wa miguu Tanzania Football Summit kwa mwaka 2022 na litakwenda kufanyika Juni 25 pamoja na Juni 26. Kwa mwaka huu takriban mada sita zitajadiliwa ambazo ni nafasi ya uwekezaji wa mpira wa miguu, uongozi na usimamizi wa mpira wa miguu, utalii wa michezo, sheria za michezo, mpira wa miguu katika janga la Uviko 19, matumizi ya mpira wa miguu katika kutatua changamoto mbalimbali za kijamii. Viongozi mbalimbali wameshiriki katika uzinduzi wa kongamano hilo, akiwemo Waziri wa Utalii Zanzibar, Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, na alikuwa na haya ya kuzungumza.
Mwaka jana wamefanya kwa upande mmoja wa serikali yetu ya Muungano, kwa upande wa Tanzania Bara, lakini mwaka huu katika dhana nzima ile ya kuunga na kudumisha udugu wetu, lakini ya kudumisha muungano wetu, wakasema sasa mara hii itakuwa ni zamu ya wenzetu upande wa Zanzibar. Na si tu kama wameleta Zanzibar, lakini wapongeze kwa ujasiri walioonyesha wa kumkabidhi kijiti hichi mwanamke. Mama yetu hapa Mwanasra, nataka niwaambie lazima tujidai, tuko kwenye wiki ya wanawake. This is tuna celebrate Women Day. Kwa lazima tujidai. Tumeweka lengo moja katika malengo yetu ambayo tumetekeleza na kukamilisha ndani ya miaka 5 hii ni kuhakikisha tunaboresha michezo katika nchi yetu, lakini michezo hii tunaitumia pia katika kukuza utalii wetu. Kwa hiyo we have sport tourism, na ndio maana nimependa baada ya kunielekeza matukio mbalimbali ambayo yatakuwepo katika kipindi cha mkutano huu, kutakuwa na mafunzo kwa wanamichezo, watatembelea academy mbalimbali, lakini pia watakuwa na misafara mbalimbali, watafanya matembezi mbalimbali katika vituo vya utalii. Lengo, wanaboresha michezo, wanakuza michezo, wanajenga uwezo wa michezo, lakini wale wageni ambao watakaokuja watapata kuona uzuri wa nchi yetu katika kisiwa cha Zanzibar na bila shaka kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo ikiwa lengo la serikali zetu zote mbili ni kuhakikisha kwa tunaboresha michezo, lakini michezo hii inakuwa, tunasema sisi kwa upande wa Zanzibar, inakuwa ni chambo cha kufanya sasa kuvutia wageni ambao watakuja. Na sisi kwenye wizara zetu za utalii katika lengo moja tulisema na tuliahidi kwa tutatumia celebrities all over the world. Duniani kote tutatumia wale watu ambao ni maarufu, wawe wana michezo, wawe wachezaji filamu, wawe waimbaji, wawe pengine wapishi, wawe wachekeshaji, wowote wale ambao ni maarufu na tunahisi wana wafuasi wengi, wana ushawishi katika jamii yao ambayo wanaishi, ili kuweza kuitangaza nchi yetu.
Mada ambazo mmekuja nazo kwa mwaka huu ni aghalabu sana kwa Tanzania au kwa maeneo ya huku Afrika. Mkutano unaofanyika Juni, watu mada na watu wa mada kujulikana mwezi wa Februari, lakini hii inaonyesha upana wa maandalizi yenu. Kwa hiyo katika hili kwa kweli tunawapongezeni sana, na ni kongamano ambalo lina mada ambazo zimeshiba, na ndio changamoto hasa ambayo inatukumba wale wadau wa michezo hapa nchini kama utawala bora na jinsi ambavyo tutaunganisha au tutaoanisha utalii, uchumi na michezo. Tunasema tu michezo ni ajira, michezo ni uchumi, lakini mada hizi zitatusaidia sana. Kongamano hili ni muhimu kwamba linatoa fursa ya kujadili masuala muhimu, linatoa fursa ya kuchangamana au kunetwork na wadau muhimu, na pia fursa ya kujifunza mapya katika soka.
Kwa Zanzibar kuna nafasi nyingi za uwekezaji ambazo tunategemea kwa kutumia shughuli hii zitaweza kuonekana. Kwa mfano, tunahitaji viwanda vya kuchakata samaki, tunahitaji viwanja vizuri vya michezo, tunahitaji mashindano labda ya uvuvi, tunaita fish tournament na vitu kama hivi. Hivi vyote vikifanyika ndio uchumi wa buluu unahuika. Kwa hiyo nachukua fursa hii kusema kwamba hii Tanzania Football Summit kama inavyoonekana hapa theme yake kwamba ina connect na uchumi wa buluu ni kweli kabisa, na sisi uchumi wa buluu tunaunga mkono 100 juu ya 100 kwa sababu hii ni platform ambayo hii agenda ya uchumi wa buluu itakuwa imetangazwa katika dunia nzima, na ikiwa ni hivyo ni kusema kwamba tutaweza kupata investment nyingi, watu wengi wataweza kuelewa na watatusapoti.
Na hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutoka Zanzibar. Naitwa Said Hamis.